Bwana ni Ebeneza. Kila hatua Jehova ni mwema. Kila hatua hiyo alikuwa hapo, alikuwa na wewe ukiwa unapiga hii hatua, alikuwa na wewe, pengine hukumuona in reality, lakini alikuwepo, alikusaidia kupigana, alikusaidia to fight that battle, alikusaidia Mungu, alikuwepo, alihusika. Inawezekana ulisema maisha yako hakuna Mungu because of the battles that you faced in life, because of the challenges, you decided in your heart that there is no God. You decided that there is no God. Leo nataka nikuambie, he was involved katika kila level, katika kila vita. God was there. God was there. Even when you thought, you say to yourself ya kwamba Mungu hakukuwa, he was there. Let me remind you that. Wacha nikukumbushe, Mungu alikuwa. Mungu alikuwa. Walipokuita majina, Mungu alikuwa. Walipokutusi, Mungu alikuwa. Walipokukataa, Mungu alikuwa. Hadi ukasema kuanzia leo katika maisha yangu sitataka kusikia kile kinachoitwa Mungu ama neno la Mungu. Let me fight as a soldier. You deceived yourself. Hiyo ilikuwa ni pepo ambaye maandiko inasema they wanted to rob you. They wanted to rob you of that knowledge, of that knowledge ya kwamba Mungu yuko na ndiye muumba mbingu na dunia. They wanted to rob you of that knowledge, kwamba Mungu yuko, ya kwamba God is the creator. Leo wacha nikuambie, ikiwa kuna mistake ulifanya katika maisha yako, ni mistake ya kusema there is no God. Ni mistake ya kusema there is no God. That was the worst mistake ambayo ulifanya katika maisha yako. Jesus. Walipomshika Yesu wakamuua, walidhani ya kwamba yote yamekwisha, kumbe badala yake ndini linaenda mbele. Lazima mtu accept the lordship of Christ. Kabila yote, mataifa yote, hiyo haitaki kujua wewe ni nani. You must accept the lordship of Christ. You must accept the lordship of Christ. You must accept the lordship, the lordship. Saidieni huyo. Rabababababa. Saidieni huyo. Lazima ukubali the lordship. Saidieni huyo. Wewe saidieni huyo. Saidieni huyo. The lordship of Christ. The lordship of Christ. Maandiko yanasema kila goti litapigwa na kila kinywa itakiri Yesu ni Bwana. Haitaki kujua ya kwamba wewe ni nani. Whether wewe ni mtu na pesa zake, whether unafanya port, unafanya Kenya Ferry, wewe ni mkubwa kwa serikali, kila goti litapigwa na kila kinywa litakiri wewe Yesu ni Bwana. Hii haitaki kujua wewe ni nani, wewe ni mzee wa mtaa. Hiyo ni yako na ukubwa wako, lakini ikija kwa Kristo, ikija kwa Kristo, kila kinywa lazima itakiri Yesu ni Bwana. Kila kinywa lazima itakiri Yesu ni Bwana. Lazima wakubali the lordship of Christ. Lazima wakubali the lordship of Christ. Ndio watasamehewa, ndio wataponywa, lazima watafunguliwa, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba yeyote ambaye atamuita Bwana Bwana ataokolewa. Sante Yesu Kristo. Sante Mungu muumba mbingu.
Uliyemtuma Kristo kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Asante, umempa mamlaka, tunakubali. Tunasema yeye ni Bwana. Asante. Asante kwa ibada hii. Asante kwa hii ibada. Asante kwa hii ibada. Asante kwa ibada. Asante kwa ibada. Ibada kama hii, ibada kama hii ndio mtu anatendewa jambo. Ibada kama hii, ibada kama hii ndio mlevi anaokolewa. Ibada kama hii ndio yule ambaye ameleweshwa na mapigo ya maisha na mateso ya mwenye kumtesa ndiye anasaidiwa. Ibada kama hii ndio mizigo inaondolewa kwa maisha ya mtu. Ibada kama hii ndio mizigo inaondolewa. Hapo ndio imepatikana Bartimayo mwana wa Timayo katika mkutano kama hii wa leo. Bartimayo mwana wa Timayo alipatikana kwa ibada kama hii ya leo, akasikia Kristo anapita, akasikia Kristo anapita, akaanza kufoka akisema, mwana wa Daudi nihurumie. Kwa ibada kama ya leo, kwa ibada kama ya leo hakuombewa Bartimayo mwana wa Timayo, hakuwekelewa mikono. Ndio maana leo nimesema sitawekelea mtu mikono. Aliita na Kristo akageuka baada ya kufika mbali. Jesus of Nazareth, have mercy on me. Alililia Kristo, umati ikiwa ni mwingi, watu wakawa ni wengi, akatambua ufalme wa Kristo na utawala wake, akaitana, Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Na Mungu akamhurumia, na Mungu akamhurumia, na Mungu akamhurumia. Mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 katika mkutano kama huu wa leo, ni alijipenyeza akagusa vazi la Kristo akawa restored. Somebody, inua mikono yako, kuna mambo mapya yanafanyika. Inua tu mikono yako, kuna kitu kinafanyika, kuna vitu vinakuachilia leo ambaye imekita mizizi kwa maisha yako. Kuna mambo yanaondolewa leo ambaye imepiga kambi kwa maisha yako, ambaye imekunyima amani, ambaye imekunyima raha. Somebody, something is leaving you now. Somebody is leaving, something is leaving your life. Somebody, something is taking off. Something is leaving in the name of Jesus. Kuna vitu vime overstay, kuna vitu vimekaa muda mrefu kwa maisha yako. Zinaondoka leo, zinaondoka leo, zinaondoka leo, zinaondoka leo katika jina la Yesu. Ndio maana leo Mungu angeruhusu wengi waje kwa ibada. In the name of Jesus Christ. Hii ibada ilitengwa kwa wachache. Hii ibada ilitengwa kwa watu wachache. Receive the grace. Receive the spirit of grace. Receive the spirit of grace. Pokea roho ya neema. Pokea roho ya neema. Pokea roho ya neema. Uganga iliyowekwa kwa maisha yako inawachilia sasa. Majini yanaondoka, mapepo yanaondoka, minyororo yanakatika, kamba yanakatika. In the name of Jesus. Ninaona vitu vinaondoka, ninaona vitu vinaondoka, zinawachilia maisha yako. Pingu zinavunjika, pingu zinakatika, zile ulifungwa nazo ili usiendelee. Walisema hautaenda mbali, hizo pingu tunavunja vunja, hizo minyororo tunavunja vunja, hizo pingu tunakatakata. Katika sasa, katika sasa, majini toweka, Toweka, majini ondoka, majini ondoka, majini ondoka. Out now, out now, out now. Kuna roho za manyanya zinawachilia moto. Kuna roho za majini zinawachilia moto. Kuna roho za manyoka zinaondoka. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Roho za majini, manyoka zinaondoka. Manyoka zinaondoka. Manyoka zinaondoka. Ninaona kuna mali ziliwekwa zinaondoka. Waliziweka kwa mlango yako zinaondoka. Waliweka kwa nyumba yako zinaondoka. Ndio maana unasumbuliwa usiku. Ndio maana unasumbuliwa usiku. Leo zinaondoka. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Wengi mlifungwa msiolewe. Kuna wasichana walifungwa hapa wasiolewe. Kuna wengine mliolewa, ndoa zenu zikavunjika because of the powers of witchcraft. Zinaondoka sasa, zinahama sasa, zinachomeka in the name of Jesus. Biblia inasema ya kwamba katika mkutano kama wa leo ndio walipokea uponyaji. Biblia inasema kwamba wafu, oh my God, vipofu waliona, vipofu waliona. Hapa leo kama kuna mtu ni kipofu, inawezekana huko kipofu physically, but in your spiritual life you are blind. In your physical life, in your spiritual life you are blind. Receive your sight. Pokea kuona sasa. Pokea kuona kwa maisha yako ya rohoni. In the name of Jesus. Nataka nimalizie. Pokea neema leo. Kitabu cha Isaya, maandiko inasema nitamimina roho ya neema, nitamimina roho ya neema kwa watu wangu. Pokea roho ya neema leo. Pokea kibali. Pokea kibali leo. Pokea kibali. Inua tu mikono yako juu, pokea kibali. In the name of Jesus. Kuna watu ambaye mnasuffer kukataliwa. You suffer rejection.